Nikusalimu kwa jina zuri la Kristo Yesu Mwokozi, na ninaamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na dunia na kutetea vile ambavyo vilivyokuwa sawa. Karibu tena kwenye wakati mzuri wa kujifunza, na usisahau kulike pamoja na kucomment na kusubscribe channel yetu hii ya YouTube. Leo ninatamani tutazame habari zihusianazo na masuala ya ndoto. Na leo nina vitu takribani vitano ambavyo ninatamani uvijue vinavyohusiana na ndoto. Nianze kwa kusema maneno haya. Ndoto ni ulimwengu wa kiroho ulio na athari kubwa kwenye ulimwengu wa kimwili. Mara zote unapokuwa unaota, mara zote unapokuwa unapata ndoto za kwako wakati wa usiku, hii ni kiashiria kikubwa kwamba upo ulimwengu wa kiroho, na ulimwengu huo wa kiroho una athari aidha kwenye upande wa positive ama negative kwenye ulimwengu wa damu na nyama, ulimwengu ambao unaonekana. Na mimi natamani leo nikueleze tu kwa ufupi mambo matano ambayo unaweza ukayapata ndani ya ndoto, ama vitu vitano ambavyo unaweza ukavielewa ukavijua unaposikia habari ya ndoto. Na kabla sijakueleza vitu hivyo vitano, walio wengi wanadharau sana ndoto. Walio wengi wakiota ndoto wanazidharau, wanaona ni kama kitu ambacho hakina maana. Lakini nizungumze tu wazi, yapo madhara mengi yaliyopelekewa na ndoto ambazo uliwahi kuota. Inawezekana kabisa matokeo ya maisha yako jinsi ulivyo leo ni mrundikano ama ni mrudiano wa ndoto ulizowahi kuota huko nyuma. Nimeona watu wakipata magonjwa kupitia ndoto, yani ugonjwa unaanzia kwenye ndoto. Nimewahi kuona watu wakiweza kupata misiba, kufiwa na wapendwa wao, sababu ama chanzo kilianzia panapo ndoto. Nimeona watu wakifukuzwa kazi. Unaona mtu anaanza kufukuzwa kazi kwenye ndoto kwanza, afu baadaye ndio kitu kinakuja kuonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Nimeona watu wakibadilishwa vyeo. Kwanza mtu anaanza kubadilishwa kupitia ndoto, na baadaye anakuja unaona kile alichokiota kimekwenda kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo, kwa sababu ya kudharau ndoto, watu wengi leo hii wametembea kwenye madhara mengi sana ambayo ndani yake unakuja kugundua yanahusianisha pamoja na kitu kinachoitwa habari ya ndoto. Na hapa sasa natamani niende straight kukueleza mambo matano ambayo unaweza unatamani ama unatakiwa uyafahamu tunapozungumza kwa habari ya ndoto. Kitu cha kwanza ambacho natamani ujue, ndoto ni njia ya kimawasiliano. Tunasema ndoto ni njia ya kimawasiliano ambayo Mungu huwa anaitumia kuwasiliana na mwanadamu aliyemuumba kwa sura na mfano wa kwake. Kuna njia nyingi za kimawasiliano. Mungu anaweza akazungumza na wewe kwa njia ya sauti inayosikika. Mungu anaweza akazungumza na wewe kwa maono. Mungu anaweza akazungumza na wewe kwa njia ya neno lake. Mungu anaweza akazungumza na wewe kwa njia ya mawazo. Mungu anaweza akazungumza na wewe kwa njia ya nyimbo zinazohubiriwa na waimbaji. God can talk to you. Lakini moja ya njia ambayo sasa hivi imekuwa ikitumika sana kupitia amini kwako wewe ama kwangu mimi, Mungu amekuwa akiitumia sana hiyo njia, tunasema ni njia ya ndoto. Kwa hiyo tunasema jambo la kwanza, ndoto ni njia ya kimawasiliano. It is a communication way between God and man. Kati ya mwanadamu na Mungu wanawasiliana, kunakuwa kuna mawasiliano yanayopelekewa, yanayosababishwa na ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hiko ni kitu cha kwanza ambacho you should know, kwamba ndoto ni mojawapo ya njia ya kimawasiliano ambayo Mungu mara zote anaitumia kuwasiliana na mtu aliyemuumba kwa sura na mfano wa kwake. Lakini jambo la pili unalopaswa kulijua, tunasema ndoto zimebeba nyakati. Ndoto zimebeba nyakati. Kuna kipindi unaota ndoto, ukitazama mazingira ambayo yako ndani ya ndoto, unaona kabisa huu ni wakati uliopita. Ndio maana kuna watu wanaota wako shule walizowahi kusoma. Kuna watu wanaota wako vyuo walivyowahi kusoma. Kuna watu wanaota wako kwenye mashirika, wako kwenye taasisi ambazo waliwahi kufanya kazi. Kuna watu wanaota wako vijijini kwao, tena ni miaka ile ya zamani kabisa, nyumba zile za zamani kabisa. Kwa hiyo hizo tunasema ni ndoto ambazo zimebeba mambo yaliyopita ama nyakati zilizopita. Lakini kuna ndoto ambazo zimebeba mambo yaliyopo. Unaota vitu ambavyo ni recently. Let's say unaota upo kazini kwako, unaota upo kwenye biashara yako, unaota upo nyumbani kwako. Yani vile unavyoviota tunasema ni recently stuff, ni vitu ambavyo yani ni mambo ya sasa, mambo ya wakati huu uliopo. Lakini kuna kipindi watu wanaota mambo yanayokuja. Ya, hapa nazungumza, unaweza ukaota labda kuhusiana na biashara ya kwako, namna ambavyo baadaye inavyoweza kuwa kubwa. Unaweza ukaota kuhusiana na huduma ulionayo, namna ambavyo baadaye inaweza kuja kuwa kubwa. Niliwahi kumsikia mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anaheshimika sana kwenye Tanzania ya kwetu, alivyokuwa anaeleza miaka ile ya 80 anaanza kumtumikia Mungu, akawa akilala anaota anaona uwanja wa mpira wote unajaa kabisa, na anasimama haoni watu mpaka mwisho. Na kipindi hiko anasema nilikuwa nikienda kuhubiri washarika ama waumini aliokuwa anahubiria alikuwa ni yeye labda na mke wake labda na majirani zake wawili watatu, lakini Mungu alikuwa anamuonyesha ndoto za vitu vinavyokuja. Na nizungumze kitu ambacho najua kinaweza kikawa na msaada mkubwa sana kwako. Unapoota ndoto za nyakati zilizopita, tafsiri ya kwake ni kwamba ndoto hizo zina majibu kwa wakati uliopo. Mungu anapokuletea ndoto za nyakati zilizopita, unapoota ndoto za shule, unapoota ndoto za kijijini kwenu, unapoota ndoto za maeneo ambayo uliwahi kuwako zamani, ndoto ambazo zimebeba mambo yaliyopita, mara nyingi ndoto hizo zinakuwa zimebeba suluhu, zinakuwa zimebeba solution, zinakuwa zimebeba majibu ya maswali na shida na adha ulizokuwa nazo. Kwa hiyo ukiona kuna mrudiano, ukiona kuna namna ambavyo wewe kila saa, kila siku, kila mwaka, kila mwezi, kila unapolala unaota ndoto za mambo yaliyopita, uwe na uhakika Mungu anajaribu kukwambia kuna changamoto uko nayo, kuna shida unapita nayo sasa hivi, kuna mambo yanaendelea sasa hivi kwenye maisha ya kwako ambayo changamoto hiyo unayopambana nayo chanzo cha kwake ni kwenye hizo ndoto za zamani. Kwa hiyo ni lazima uwe tu na ule ufahamu. Siku nyingine Mungu akitupa neema tutajifunza tafsiri ya ndoto, lakini unachotakiwa tu ni kuwa na ule ufahamu wa kujua kwamba nikiota shuleni hii tafsiri yake ni nini, nikiota nipo kijijini kwetu hii tafsiri yake ni nini. Hilo ni darasa lingine tutakuja kujifunza siku nyingine, lakini nilikuwa natamani uelewe na ujue na ufahamu ya kwamba ndoto nyingi zilizobeba mambo ya zamani zina majibu kwa wakati ulioko sasa. Lakini ndoto nyingi ambazo unaota za wakati unaokuja ama za majira, ndoto zilizobeba mambo yanayokuja, mambo ya baadaye, ndoto hizo nyingi zinatupa focus, zinatupa nguvu, zinatupa ile hamasa ya ndani, wazungu wanaita zili, the strong desire. Unakuwa na hamu kubwa ya kuendelea kupambana kwenye maisha, kwa sababu ndoto zilizobeba mambo yanayokuja mara nyingi zinakupa focus. Katika tafsiri nyingine, Mungu anajaribu kukwambia stay calm. Mungu anakwambia kaa hapo hapo kwa sababu kuna kitu kinakwenda kuzaliwa. Na ndio maana Mungu anakupa ndoto za mambo yanayokuja. Anaweza akakuonyesha biashara yako itakavyokuwa, anaweza akakuonyesha vile ndoa yako itakavyokuwa, anaweza akakuonyesha vile huduma yako itakavyokuwa, vile ambavyo utakuja kuwa baadaye, miaka miwili, mitatu, minne, mitano baadaye. Ndio sawa sawa unaposoma kile kitabu cha Mwanzo, unaona Mungu anamueleza Abraham, uzao wako utakuwa kama nyota za angani. Sasa utaona akitaja nyota za angani, anajaribu kumpa the big picture, picture kubwa ya baadaye, kwamba nitakuja kuufanya uzao wako uwe mkubwa kama nyota za angani, lakini uwe mwingi kama nyota za angani. Lakini baadaye anamwambia uzao wako utakuwa kama mchanga wa baharini. Anachofanya ni anamtengenezea imagination picture ambayo itamfanya asirelax kwenye wakati uliokuwepo, asipate pumziko kwenye wakati uliopo. Unajua wakati mwingine kwenye maisha watu wanapumzika, watu wanakata tamaa, watu wanakosa nguvu ya kuendelea mbele kwenye vile wanavyovifanya. Mara nyingi ni kwamba wanakuwa hawana picha ya kule unapokwenda. Picha kubwa ya kule unapokwenda inakusaidia ukose pumziko la moyo. Maana yake picha ya kule unakokwenda ndio inayokutia moto, vijana wanasema, ndio ambayo inakupa hamasa ya kuendelea kufanya na kufanya na kufanya ili uweze kuipata ile picha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ndoto nyingi zilizobeba majira yajayo zinatupa kukaa kwenye focus, zinatupa kukaa kwenye msisitizo wa kufanya vile tunavyofanya, kwa sababu tunaamini one day tutafikia ile picha Kubwa. Lakini kitu cha tatu kwenye mambo matano ambayo tutakuwa tunajifunza hapa kupitia masuala haya ya ndoto, nilikuwa natamani uelewe na ujue ya kwamba mara zote ndoto zinakuonyesha nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa kiroho. Ukitaka kujua kwenye ulimwengu wako wa kiroho nini kinaendelea, nini kinafanyika, kitu gani kipo, tazama aina ya ndoto unazoota. Kwa sababu aina ya ndoto unazoota zinatutambulisha nini kinaendelea kwenye ulimwengu wako wa kiroho. Na labda nizungumze maneno haya yanaweza kukusaidia. Ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu ulio halisi zaidi kuliko ulimwengu unaoonekana, kwa sababu maandiko yako wazi kabisa, visivyoonekana viliumba vinavyoonekana. Na ndio maana Paulo anasema msivitazame vinavyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana viliumbwa na visivyoonekana. So the moment unapoanza kupay attention kwenye ndoto unazoota, maanake ndoto unazoota zinakupa kujua kwamba kwenye ulimwengu wa kiroho nini kinaendelea. Kuna ramani unapewa kwayo kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo hiko ni kitu cha tatu ambacho nilikuwa natamani sana ukifahamu na ukijue ya kwamba mara zote ndoto unazoota zinakupa kujua nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana wakati mwingine kabla ndugu yako mpendwa hajafa utaota ndoto, kabla hujafukuzwa kazi utaota ndoto, kabla hujabadilishwa cheo utaota ndoto. Watu 10 nimewahi kukutana nao, ama watu 10 ambao unakutana nao wananieleza habari ya changamoto walizokuwa nazo, ama changamoto ambazo wanapita kwazo. Watu 8 au 9 changamoto hizo mara zote wanazihusianisha na ndoto wanazoota. Anakuambia mtumishi, kabla haijakuwa 1 2 3 4 5 niliwahi kuota hivi. Wanakuambia mtumishi, kabla akijatokea 1 2 3 4 5 iliwahi kutokea hivi. Niliwahi kuota hivi, niliwahi kuota hivi. Katika watu 10, 8 mpaka 9 wanaeleza experience ya changamoto waliokuwa nayo wakiunganisha na ndoto walizowahi kuota. Kwa hiyo utakuja kujua kumbe unapoota ndoto tafsiri ya kwake ni nini kinaendelea katika ulimwengu wako wa kiroho. Kwa hiyo usisahau ndoto, kwa sababu unapoota ndoto ni tunajua nini kinaendelea katika ulimwengu wako wa kiroho.